Zimekuwa surprise package ambayo wametupa leo Pamba Jiji. Niwapongeze, wamecheza vizuri sana. Imekuwa ni moja ya timu ambayo imetoa upinzani mkubwa sana kwa klabu yangu ya Simba Sports Club. Namna ambavyo wamekuwa na game time nzuri. Game approach yao ya leo was very fantastic. Namna ambavyo wameweza kuisoma Simba vizuri nje ya uwanja na kuja kutupa ushindani mkubwa ndani ya uwanja. Ukiitizama klabu yetu ya Simba, nini ambacho imekosa leo? Imekosa vitu vitatu. Kitu cha kwanza imekosa natural central striker, mchezaji namba 9 wa ukweli, real number 9 ambaye ataustendi pale kwenye eneo la box la mwisho. Na ndio maana mfuata mfumo mwalimu wa leo ni 4-3-3, sio 4-2-3-1 kama ambavyo tumezoea. Maana yake hapakuwa na natural number 9. Wakati tunacheza leo na Pamba, Selemani Mwalimu ana adhabu, yuko nje. Jonathan Sowah hayupo, Baraka Mwangosi hayupo. Unaona vizuri? Washambuliaji wetu wote hawako off pitch. Maana yake unaona timu ilikuwa ina timu yetu kwa inategemea washambuliaji kupitia flanks, maana yake kupitia winga ya kushoto kwa Anicet Oura, winga ya kulia Libasse Gueye, au kumpitia Elie Mpanzu Kibisawala kama ambaye amesimama kama force namba 9. Unanielewa? Nyuma yake akihudumu Clatous Chama kama eneo la creation kwenye eneo namba 10. Kwa hiyo hatukuwa namba 9 pase ambaye angeweza kuiamua leo mechi. Hata nafasi ambazo amezipata leo Elie Mpanzu Kibisawala amekosa kwa sababu sio namba yake. Inawezekana pressure ya mchezo imekuwa juu na nafasi ambazo amekuwepo ameshindwa ku attempt goli. What if kama zile nafasi mbili za Mpanzu angezipata, maana yake tungekuwa na nafasi kubwa ya kushinda leo. Lakini ukiangalia nafasi ambayo ametengeneza Mpanzu kwenda kwa Anicet Oura, amescore bonge moja la goli, goli la Kideoni likatupa nguvu. Lakini nashangaa haikupita hata dakika moja.
Unashangaa.
Tukafanya madhambi kule nje ya box, akachukua mpira James Mwashinga akascore kwenye set piece au mpira uliokufa akafunga. Kwa hiyo hapakuwa na umakini sana wakati tunashangilia. Tulipoza tushangilia kidogo, turudi mchezoni haraka, kwa sababu huu ni ushindani wa alama tatu kuelekea ubingwa wa NBC Premier League. Inawezekana tulishangilia tukapitiliza, wenyewe wakarudi mchezoni haraka haraka, ndio maana wakapata ile set piece ambayo umepata wakaitumia ku level scoreboard. Unaona goalkeeper aliposimama Kasari sio sehemu sahihi. Ile mimi nasema to me is a poor positioning. Ametoka kwenye goli lake, amesogea mbele wakati foul inapigwa.
Lakini yeye ndo alipanga kabisa milingoti.
Of course amepanga, lakini yeye amepanga wenzie, amesahau kujipanga yeye. Ile ni poor position kafanya, kasogea mbele, goli kaliacha peke yake, mita zaidi ya 5 goli liko nyuma. Maana yake amempa nafasi mpigaji kuchagua option ya kupiga, apige far post au near post, uongo. Lakini pili, wakati anaofuata mpira amefuata amechuchumaa chini badala ya kusimama au kuruka juu. Maana yake ameongezea nafasi mpira kuingia wapi? Golini. Kasari.
Kwa maana hiyo unataka kusema ya kwamba Kasali pamoja na Musa Pinpin Kamara, goli kama lile Musa Pinpin Kamara angefunga?
Siwezi kusema kama angefungwa au hakufungwa, lakini leo Kasari amefanya makosa mengi. Kosa alilofanya kubwa ndio hilo la kutoka kwenye goli wakati mpira unapigwa na kuchuchumaa wakati baada ya kuruka juu wakati mpira unafanya unapigwa. Yeye amepelekea lile goli kuingia kijepesi. Alikuwa na uwezo wa kuruka juu akatengeneza mazingira ya kuzuia mpira na kupiga ngumi na kuokoa. All in all, tushukuru tumepoteza alama mbili, tumepata alama moja dhidi ya timu ngumu ambayo imeahidiwa milioni 130 kama ingemfunga Simba, na imeahidiwa milioni 50 kama wangetoa draw. Vijana wameweza kufikia lengo, wamepata milioni 50. Wameenda kusherehekea sikukuu. Kimsingi tumecheza vizuri sana kwenye maeneo mengi, isipokuwa refari Omari Mdoe ametunyima penalti mbili za wazi, moja ya Elie Mpanzu Kibisawala, lakini penalti nyingine ya Shomari Kapombe amfanyia dhambi kwenye box, refari akaamua kupeta, hakutupa fair kutupa penalti hiyo. Maana yake leo refari maamuzi mengi ameyafanya hakuwa sahihi, na mlaumu refari pia.
Umezungumzia kuhusiana na mchezo wa leo. Kipindi wakati majirani zenu wanacheza Young Africans, mlikuwa mna furaha kweli kweli. Hatimaye kutoka alama moja iliyosalia mmeongeza tena alama zingine na zinaendelea kusalia alama tatu. Vipi kuhusiana na mbio za ubingwa msimu huu, wana wekundu wa Msimbazi Simba?
Kutoa draw leo hakutufanyi kupoteza matumaini ya ubingwa. Wana Simba tuendelee kupambana. Ubingwa ni marathon, haishi paka haishi. Sisi kama klabu ya Simba, mashabiki, wanachama na kwa ujumla bado tuna imani tutachukua ubingwa kama tutaendelea kujirekebisha makosa ambayo tunayafanya leo.
Tukaendelea kuyafanyia kazi yasirudie mechi zinazofuata. Maana yake once Yanga anapopoteza alama, sisi tunatakiwa kufanya ni sisi kupata alama na sio ku drop point kama ambavyo tumefanya leo hii. Hii hiyo mwisho, isirudie tena. Mchezo wa Jumapili ni mchezo mgumu dhidi ya TRA United, utakuwa pale Meja Jenerali Isamuhyo, tujue namna gani ambavyo tunakwenda kuwaonyesha wapinzani wetu na kupata matokeo. Kama Yanga atakuwa anashinda mechi yake au anapoteza alama na sisi tunapoteza alama, ubingwa hatuwezi kuchukua. Lakini kama Yanga atakuwa anapoteza alama na sisi tunapata alama, maana yake ubingwa tutachukua.
Kumekuwa kuna malalamiko makubwa kwa wadau wa michezo, lakini pia vile vile kwa mashabiki wa Simba. Wengi wao wanazungumza na kusema ya kwamba kuna mtu yuko nyuma ya Simba ambaye anawatendea haki nyie na wanawafanya wao waweze kupoteza michezo.
Sasa huyo mtu kama yupo sangetupa leo zile penalti mbili. Kama kuna huyo mtu ambaye wanamsema wao nyuma mwiko kama yupo kwa ajili ya kutusaidia Simba tupate ubingwa. Leo si tumefanywa madhambi kuna penalty box zaidi ya mara mbili. Angemwambia refa wewe, hey, wewe weka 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 baba. Tungepata mabao matatu leo, au sio? Na alama ngapi? Na alama tatu. Kama huyo mtu yupo. Huyo mtu hayupo na bado tutamoa hapa lalamika tumenyimwa penalti mbili. Ndio ujue hayupo huyo mtu, angekuwepo maana yake leo tungeshinda.
Wanalalamika wao, wanasema kuna namna nyinyi kidogo mnapendelewa tangu mcheze dhidi ya Singida Black Stars. Hamjacheza mechi nyingine ya wao yoyote dhidi ya hii Pamba.
Brother, nakwambiaje?
Mmepumzika siku ngapi?
Mechi ya TRS iliahirishwa sababu ya mvua.
Sawa, mngecheza kesho yake.
Uitakaje? Utakaje?
Kesho yake mngecheza huenda.
Uwanja haukuwa rafiki, umekauka juzi. Umeelewa? Kwa maana yake huyo mtu kama angekuwepo, maana yake sisi tungeshinda hii mechi ya leo.
Sababu mcheza zitafuta.
Tafasiri yake mtu huyo hayupo, na sisi tunalalamikia marefali, tunalalamikia waamuzi, tunalalamikia maratiba hivyo hivyo kama anavyolalamikia nyuma mwiko. Maana yake huyo mtu hasa fikiria leo refari alikuwa sababu zipi za kutumia zile penalti leo refari? Si utashi wake tu, labda kuna maelekezo, labda ametoka somewhere, labda kama huyo mtu alikuwa nyuma ya pazia singeambia wewe wewe penalti hiyo, penalti. Wewe wewe penalti ya pili angeweka tukishinda. Maana yake huyo mtu hayupo. Yanga asijifiche kule vichaka ila kujifichia ambako halipo.
Kwa hiyo Yanga anatafuta chaka la kujifichia.
Tumefyeka kila kichaka. Sisi tumefyeka kila kichaka, Yanga hawana kichaka cha kujifichia.
Timu yao ni nzuri au ni mbaya?
Ni timu ya kawaida Yanga. Hawana timu nzuri. Wana timu ya kawaida ambayo mtu yote anaweza kaenda akachukua alama. Kwa sababu hao wale timu nzuri, amekosekana Depu, kakosekana Dickson Job, kakosekana Baka, wanalialia. Umekosekana wachezaji watatu kwenye kikosi wanalia. Ina maana kikosi chao kama ni kipana kimetanuka kutokea wapi? Maana yake kama una kikosi kipana, leo unaona Simba amekosekana Selemani Mwalimu, kakosekana Soa, kakosekana Baraka Mwangosi, tumecheza hatujalialia, umesikia analalamika.
Ndio. Yamba yupo lakini.
Na Enis Uliamba alikuwa pia yupo. Yes.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba sasa hivi?
Mashabiki wa Simba tujipange kuelekea mchezo unaofuata. Ni mchezo mgumu sana dhidi ya TRA United siku ya Jumapili. Tuicheze hii mechi jamani. Tusipoicheza hii mechi ni ngumu sana kushinda.
Shukrani sana.
Kila la heri.